Februari 26 mwaka 1982, nchi ilitikisika baada ya kutokea taarifa ya kuwa ndege ya shirika la anga la Tanzania ATC imetekwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza la aina yake kuwahi kutokea katika nchi na kuzua mijadala kote duniani. Kutokana na hali ya kisiasa iliyokuwa ikiendelea nchini tangu Tanganyika ilipojipatia uhuru Jumamosi ya Desemba 9 mwaka 1961, wako Watanzania wachache ambao hawakuridhishwa na uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kiasi cha kwamba wako waliodiriki hata kuteka ndege ya abiria ya Tanzania kwa lengo la kuishinikiza serikali kukubaliana na madai yao. Miongoni mwa hao ni vijana watano walioteka ndege ya aina ya Boeing 737 ya shirika la anga la Tanzania ikiwa jijini Mwanza. Huo ulikuwa ni utekaji wa kwanza wa aina yake tangia ATC ilipoanzishwa Ijumaa ya Machi 11 mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa shirika la ndege la Afrika Mashariki yani EAA Januari mwaka 1977 na kisha kufa rasmi Jumanne ya Februari 1 mwaka 1977. Utekaji huo ulikuja siku moja baada ya kutekwa kwa ndege ya shirika la Kuwait Alhamisi ya Februari 25 mwaka 1982. Ndege hiyo ilitekwa katika ardhi ya Beirut, Lebanon, ikirejea kutoka Libya. Ilikuwa na abiria 150. Pamoja na kwamba utekaji wa kwanza wa ndege katika anga la Tanzania ulifanyika mwaka 1972 na mwingine ukafanyika mwaka 1979, huu wa Februari mwaka 1982 ulikuwa wa kipekee kabisa, na ingawa ulikuwa ni utekaji uliohusiana na siasa, serikali haikutaka ijulikane hivyo. Saa 11 kamili jioni ya Ijumaa ya Februari 26 mwaka 1982, baada ya kuagana na ndugu jamaa na marafiki, abiria kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza waliingia katika ndege ya ATC iliyokuwa na jina la Kilimanjaro ubavuni mwake. Kwa wasafiri wengi wa uwanja wa ndege wa Mwanza haukuwa na sifa nzuri kutokana na kukosa usalama kiasi cha kwamba marubani waliutaja kama kituo cha basi. Kulikuwa na makundi ya kawaida ya watu uwanjani hapo kama ilivyokuwa siku zote kwa wasafiri wa Mwanza Dar es Salaam. Wengi wao walikuwa ni wale wenye asili ya India, Waarabu na wazawa wachache. Pamoja na kwamba mambo yote yalionekana kuwa ya kawaida, kulitokea jambo dogo ambalo lilifanya ndege hiyo isiwe na safari ya kawaida. Boeing 737 ilipaa angani saa 11 na dakika 20 ikielekea Dar es Salaam na ilitarajiwa kuwa ingetumia dakika 90 kutembea umbali wa takriban maili 500 kufika, lakini ikageuka kuwa safari ya juma zima na umbali wa kiasi cha maili 9,500. Tena wakati wote abiria na wafanyakazi wa ndege hiyo wakiwa chini ya mtutu wa bunduki. Dakika 5 tu baada ya ndege hiyo kupaa angani, vijana wanne walisimama ghafla. Kwa wakati mmoja, mmoja wao alijipenyeza kwa kasi hadi chumba cha rubani, kisha akaelekeza bastola kwenye kichwa cha mmoja wa marubani ambaye ni Captain Deo Mazula na kuamuru awapeleke uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Nairobi. Baadaye ilikuja kujulikana kuwa majina ya watekaji wale ni vijana wadogo ambao ni Musa Memba mwenye umri wa miaka 25, Mohamed Ali Abdalla mwenye umri wa miaka 26 na nduguye Abdalla Ali Abdalla mwenye umri wa miaka 22, Mohamed Tahil Ahmed mwenye umri wa miaka 21 na Yasini Memba mwenye umri wa miaka 21. Ilikuja kujulikana pia kuwa kiongozi wa kundi hilo alikuwa ni Musa Memba ambaye ana umri wa miaka 25. Wakati huo huo, watekaji nyara wengine Huku wakipunga bastora bandia zilizotengenezwa kwa vigogo vya miti na mabomu ya kutupwa kwa mkono, walitangazia abiria kuwa wao ni viongozi wa vijana wa harakati za mapinduzi Tanzania na kwamba shabaha yao ni kuhakikisha kuwa Julius Nyerere anajiuzuru. Wakati hayo yakitokea, Mwalimu Nyerere alikuwa Ikulu Dar es Salaam akijiandaa kurejea nyumbani kwake baada ya kupokea risala kutoka kwa chipukizi waliomwahidi kuwa wataendelea kuwa watiifu, wakakamavu na wenye bidii kwa kuwa wanafahamu mchango wao unahitajika sana katika ujenzi wa nchi. Hadi wakati anaondoka ofisini kurejea nyumbani kwake akiwa amefurahishwa na risala iliyosomwa na mwenyekiti wa chipukizi Frenki Uhaula mwenye umri wa miaka 15 wa darasa la saba katika shule ya msingi Tumbi Kibaha mkoani Pwani, Mwalimu Nyerere hakuwa amejua kile kinachoendelea upande mwingine wa nchi. Mara baada ya watekaji hao kuanza purukushani katika ndege hiyo, waliamuru abiria wote wakae kwenye viti vyao na wafumbe macho, na kwa sababu ambazo hazikujulikana mara moja lakini za kustaajabisha, walilazimisha wafanyakazi wa ndege hiyo kuzima viyoyozi. Wakati huo ndege ilikuwa ikiambaambaa angani kuelekea Kenya. Hali ya hewa katika ndege hiyo ilipoanza kuwa nzito na kukaribia kutovumilika tena, ndege ilitua uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi. Hata hivyo, katika kipindi cha dakika kadhaa baada ya kutua, Mwalimu Nyerere alipewa taarifa kuhusu utekaji huo na kuambiwa kuwa tayari imekwisha kutua Nairobi. Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi John Samuel Malecela, wakati huo akiwa na umri wa miaka 48, aliteuliwa rasmi kushughulikia sakata la utekaji.